Ambao huvamia mabohari. Akitoa hakikisho hilo, Waziri Kithure Kindiki alisema kwamba kampuni ama makampuni ya kahawa yanaendelea kupata hasara ya mabilioni ya fedha, hivyo akiwahakikishia wakulima kubuniwa kwa kitengo maalum cha maafisa wa polisi wa kulinda mazao yao.
Hii area yetu sisi ni wakulima na tunalima majani chai na kahawa. Waziri, you know very well kumekuwa na challenge ya wizi ya kahawa after wakulima wameleta kwa factories. Na ningetaka kukuomba kwa sababu niliona umepanga mkakati mzuri sana. Ulitengeneza kitu inaitwa Water Resources Police. Mimi ningekuadvise na uangalie vile unaweza fanya pia tukue na polisi wenye wanalinda factory zetu za kahawa, kusikue na wizi wa kahawa after mkulima amepeleka kahawa kwa factories.
Na mimi nataka niseme tutatoa ulinzi katika factory zote za kahawa kuhakikisha kwamba katika kaunti ya Embu, Tharaka Nithi, area zote za Mount Kenya na area zote za Kenya ambazo kahawa inakuzwa, tutakomesha wizi wa kahawa na tutaweka kikosi maalum cha kuchunga factory zetu ili tukomeshe wizi wa kahawa.